Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu Muhammad katika somo la tajwidi, na leo insha Allah biidhnillah tutaendelea na hukumu ya ra, na tumesema kwamba ra saa nyingine inatamkwa kwa wepesi na saa nyingine inatamkwa kwa uzito, kasema kwamba tafkhim wa tarqiq. Kwa hiyo tumeshatangulia kusema na tukasema kwamba kuna harufi saba katika lugha ya Kiarabu siku zote daima milele, kwamba hizi zikionekana zitatamkwa kama tafkhim kwa uzito kabisa, zinajazwa mdomo mzima. Khalidina fiha sabirina ghairi qalu dhalin, unajaza mdomo mzima. Ni inatamkwa ni tafkhim, ni katika lugha ya tajwidi. Kwa hiyo siku zote hizi harufu saba utasoma zikiwa katika sauti iliyokuwa nzito kabisa. Harufu za mada alif, wao, ya zinapotokea harufu saba hizi ambazo hizi khisu dhaghtin qidhi, mbele zikitokea harufi za mada, basi siku zote utasoma kama tafkhim. Na vipi? Alif na wao na ya tumeshasoma ili somo siku za nyuma za mada, kwa hiyo tuje kuendelea siku za mbele zinakuja, lakini usijue tu kuna harufi tatu za mada, alif, wao na ya. Harufu hizi zikitokezea mbele halafu nyuma zikatokezea harufi za miongoni mwa harufi saba hizi, kama hapa nasema khawf. Kwa hiyo hii wao itatamkwa kwa uzito, khawf, khawf, khair, khair, qaum. Hivi ndio tunavyotakiwa kutamka harufi za mada zinapokuwa zimetokelea, zimetanguliwa na harufi za khisu dhaghti qizi ambazo ni harufi al-mufakham au harufi al-isti'ala, basi wewe unatakiwa usitamke kwa harufi zilizokuwa zimejaa mdomoni kama ni tafkhim. Kitu kingine nataka kuonyesha hapa, kuna tofauti hapa katika usomaji wa mufakham na wa uzito wa harufi ya ra. Tunapoangalia hapa siku zote kwamba harufi ya ra inapokuwa ina sukuni, unatakiwa uangalie harufi ya nyuma yake ni harufu gani, aina imechukua haraka gani, kama fatha au dhamma. Ikiwa fatha au dhamma, ra inakuwa nzito. Ikiwa ra imetanguliwa na harufi ya nyuma ambayo ni kasra, basi ra inakuwa ni nyepesi, tarqiq. Hapa kinachotaka kuonyeshwa ni kwamba siku zote harufi ya ra inapokuwa mbele inakuja miongoni mwa harufi saba hizi khissa dhaghtin qidhi, basi wewe hutakiwi utazame harufi ya nyuma ina haraka gani. Idha iko na fatha, dhamma, kasra, basi wewe unachotakiwa hapa uitamke ra ni nzito, kwa sababu inatanguliwa na harufi moja miongoni mwa harufi za mufakham ambazo ni nzito. Kwa hiyo unaipa heshima harufi ya mbele kwa kutamka ra, japo kwamba ina sukuni. Fasbir, fasbir sabran jamila. Kwa hiyo hapa ilitakiwa isemwe kwa wepesi, lakini kwa sababu kuna sukuni, lakini mbele kuna swadi ni miongoni mwa harufi saba, lazima hapa utamke kwa uzito. Kwa hiyo ra nyepesi, lakini ina sukuni, inafuatiwa na harufi nzito, lazima uitoe harufi hiyo kwa uzito. Irji'i, hapa ra ina sukuni, lakini unatakiwa ufanye nini? Usome kwa uzito. Kwa sababu gani? Imetanguliwa na hamzatul wasl. Siku zote daima, na hii nishasema siku za nyuma ya kwamba harufi yoyote ya ra, harufi ya ra siku zote inapotanguliwa na harufi hamzatul wasl, basi wewe unatakiwa usome kwa uzito. Er. Na vipi unasoma ra uzito? Unaujaza mdomo mzima, una round er, irji'i. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba hamzatul wasl ina nguvu zaidi, kwa hiyo unatakiwa utumie ra kwa uzito. Na vile vile rabbi, kwa hiyo hapa tumesema hamzatul wasl hii ra inakuwa nzito. Hapa rabbi, hapa inakuja nini? Hamzatul wasl. Kwa hiyo hii ra itakuwa vipi? Ra inatakiwa isome nzito. Kwa hiyo rabbi irhamhuma, rabbir, rabbir. Hii hamzatul wasl ni connected, ni connected ya neno nyuma na neno la mbele. Kwa hiyo hii ra inatakiwa isome kwa uzito, rabbi irhamhuma. Vile vile ikiwa ra ina sukuni alafu ina kasra, lakini ikifuatiwa na harufi saba, basi utasoma harufu hiyo kwa uzito. Ikiwa ra ina sukuni na harufi ya nyuma ina kasra, Hii maana yake kwamba inatakiwa ra isome kwa upesi. Ra ikiwa na sukuni unatakiwa utizame harufi ya nyuma ina haraka gani. Ikiwa fatha dhama inatakiwa ra isome nzito, lakini ikiwa na kasra inatakiwa isome ra nyepesi. Lakini ikiwa itatokezea mbele yake kwamba kuna harufi miongoni mwa harufi saba, hii ni mifano yake. Hapa nilielezea tu kidogo, hapa chini imetoa mifano yake. Firu. Kwa hiyo ra ina sukuni, imetanguliwa na kasra, inatakiwa iseme fir, au sio? Kwa wepesi kama Firaun, eh? Lakini kwa sababu kuna ta mbele, ni miongoni mwa moja ya harufi saba nzito, kwa hiyo unasema firtas. Na hapa irsad. Kwa nini? Ra ni sukun, lakini inatanguliwa na swadi miongoni mwa harufi istiala ambazo ni nzito. Mirsad, mirsad ni ra sukun, ina na kasra vile vile nyuma, inatakiwa itamkwe kwa wepesi, lakini mbele kuna sababu ya kwamba kuna harufi miongoni mwa harufi za istiala lazima utamke kwa uzito. Firqa, firqa. Ra ni sukun, imetanguliwa na kasra harufi ya nyuma, lakini mbele kuna qaf, lazima utamke kwa uzito. Neno jingine fasbir sabran. Fasbir inatakiwa itamkwe kwa wepesi, eh? Fasbir sabra. Hapa mbele kuna tamkwa, kuna harufi miongoni mwa harufi moja miongoni mwa harufi saba nzito, lakini basi hapa inatakiwa iseme nyepesi, tarqiqi. Kwa nini? Kwa sababu haya ni maneno mawili tofauti tofauti na hapa tuliposema kwengine, tumesema kwengine. Kwa hiyo hapa fasbir sabran, hautosema hapa kwa uzito fasbir sabra, kwa sababu haya ni maneno mawili tofauti. Hukumu inasema kwamba neno likuwa moja ndio unafanya kuwa ni nzito, lakini haya maneno mawili tofauti hutofanya kusoma kama tafkhim, utasema tarqiq. Sawa? Nadhani kwa uchache huu insha Allah unatosheleza. Tukuja kusoma siku za mbele, kuna maneno maalumu ambayo hayo yamesomwa tofauti na vile inavyoonekana, na vile vile tutakuja kutoa level namna gani ya tafkhimu vipi inakuwa. Kuna daraja 5, kuna baadhi ya ulama wamezibadilisha wamesema 4, lakini tutasoma vile ambavyo mimi nimesomeshwa insha Allah biidhnillah. Mdogo wetu Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.